Ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mume wa Diva the Boss pamoja na Diva the Boss mwenyewe.
Yep. Okay.
Mume wa Diva the Boss bwana amejaribu kutoa tips za mtu ambaye anatakiwa anatarajia kuingia kwenye ndoa, yupo kwenye ndoa au tayari anatarajia kuingia kwenye ndoa au yupo kwenye ndoa au kwa baadaye atakuja kuingia kwenye ndoa.
Mm. Vitu gani afanye? Mm. Sawa.
Tips, vitu gani afanye sasa akiwa kwenye ndoa?
Okay. Jamaa mtaalamu huyo wa mapenzi. Yuko vizuri.
Na ndo kitu ambacho labda kimefanya mpaka Diva the Boss akampenda.
Diva akapenda. Jamaa ana vitu kichwani. Ana kitu. Tunasema kwamba ana kitu, ukimwangalia sema niliona kitu ndani yako. Nikabidi ni kwa ajili. Kwa hiyo manake na yeye huyu hapa Diva, kila watu anaongea jamaa sema da, jamaa yuko vizuri sana.
Sasa Diva the Boss ikaweza kumposti, alafu nakuja Diva the Boss kuuliza kwako ikoje? Wacha komenti yako hapo chini, baadhi ya vitu unatakiwa kujua kabla ya kuingia kwenye ndoa. Unaona kwamba hivi ni vitu ambavyo unatakiwa kujua kabla ya kuingia kwenye ndoa. Mtu mmoja hapa akamwambia Diva the Boss, mwambie mmeo atoe ya masharubu. Diva the Boss akaja akamwambia hayakuhusu,
Ni ya kwangu na mume wangu.
ni ya kwangu na mume wangu. Tuangalie jamani hapo video ambayo Diva kaweza kuposti.
Yes.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Abdul Razak Salum, Dr. Love. Things you need to know before getting married. Vitu ambavyo unapaswa kuvijua kabla hujaingia kwenye ndoa. Ndoa ni mlango ambao kila mmoja wetu lazima ataupitia. Kama yalivyo mauti, kila mmoja wetu lazima atayapitia. Vitu viwili hivi ni muhimu sana kuvijua, kuvisoma na kuvielewa, kwa sababu hakuna katika sisi mwenye akili timamu ambaye hatopitia mlango wa ndoa ama mlango wa mauti. Leo sipo hapa kuzungumzia mlango wa mauti, nazungumzia mlango wa ndoa ambaye mimi binafsi ndani ya siku chache za nyuma nimeupitia. Kwa hiyo nakwenda kukupa tips ambazo zitakusaidia kuishi salama kwenye ndoa yako na mwenza wako bila kupoteza wakati. Kitu cha kwanza muhimu, you need to know, we need to know, we both need to know ya kwamba mwenza wako hatokukamilisha kwenye kila kitu. Your spouse won't complete you in everything. Unajua kuna baadhi ya walimu wetu katika masala ya ndoa wanatufunza vitu ambavyo sio sawa. Utakuta mwanamke anafundishwa kumkamilisha mwanaume kwenye kila kitu, lakini hafundishwi yeye namna ya kujikamilisha yeye kwenye ndoa ile. Unapaswa kufahamu, ni vizuri sana ukiwa katika ndoa uendeleze kujithamini wewe mwenyewe bila kujipoteza, kwa sababu ni kitu muhimu sana kuendelea kufocus on yourself ili kuleta ubora wako kwenye ndoa ile. Unakuta mwanamke anaingia kwenye ndoa akiwa na mentality ya kumnufaisha na kumkamilisha mwanaume kwenye kila kitu, mpaka inapelekea yeye kujipoteza. Mwanamke ana focus na chakula cha mwanaume cha asubuhi, chakula cha mwanaume cha mchana, chakula cha mwanaume cha usiku, hali ya kuwa yeye anasahau anapaswa na yeye kula. Sina maana ni mbaya kumkamilisha mwanaume kwenye kula yake, lakini maana yangu ni kwamba usijipoteze na wewe. Don't lose yourself, don't lost yourself, kwa sababu kwenye kujipoteza wewe automatically kuna namna utajipoteza kwenye ndoa yako. Mfano mdogo niliotoa hapa mwanzo kwenye chakula. Yeye amekula asubuhi, amekula mchana, amekula usiku. What of you? Na yeye unapaswa kula. Ikiwa utafocus kwenye kula yake yeye na ukapoteza kula yako wewe, you're gonna lose weight. Na kama yeye alikupenda kwa sababu ya muonekano wako wa shepu yako na mwili wako, ukianza kupungua kwa sababu hauli vizuri, baadaye macho yake yataona kwengine ambapo kuna shepu kubwa, kwa sababu wewe umekuwa huli ipasavyo. Kwa hiyo maana yangu hapa ni kwamba ndoa kama ndoa, mwenzako hawi sababu pekee ya kukufanya wewe ukakamilika kwenye kila kitu, bali wewe mwenyewe ndo sababu ya kujikamilisha kwenye maisha yako na kwenye ndoa yako. Usitegemee mtu yoyote yule, hata kama sio kwenye ndoa, katika maisha tu ya kawaida. Usitegemee kuna mtu anapaswa kukukamilisha wewe kwenye kila kitu. Watu wanabaki kuwa sababu za makamiliko yetu.
Lakini wewe kama wewe ndo mtu pekee ambaye unapaswa kujikamilisha kwenye kila kitu chako. Nitaweka sawa zaidi. Kuna watu wanaingia kwenye ndoa wakiamini ya kwamba mwenza wake ndo atamkamilisha kwenye financial status, health wise, kidini, mapenzi and lot of more, na mengi na mengineyo, jambo ambalo sio sawa. Mwenza wako sio sababu ya wewe kuwa na furaha kwa 100%, lakini pia sio sababu ya yeye kukufanya wewe kuwa mwanamke bora, lakini pia yeye sio sababu ya wewe kuwa na imani thabiti kwa Mungu wako, lakini pia yeye of all the things sio mtu pekee ambaye atakufanya wewe uwe wewe. Ni wewe kama wewe utakajifanya wewe kuwa wewe kama wewe. So you need to take care of yourself, kwa sababu itakusaidia kwenye ku bring the best of your marriage. Ukijipoteza, automatically unapoteza kila kitu. Katika vitu ambavyo ni vibaya sana mtu kuvifanya ni ku lose yourself, to lost yourself, kwa sababu the moment utajipoteza kwenye kujirudisha, itakubidi utumie nguvu nyingi sana kwenye kwenda kuirudisha the best of yourself, in which muda sio rafiki. Utajikuta pengine umri umekwenda. Kivipi? Ulifocus kwenye kumtengeneza mwanaume in maybe 5 to 6 to 7 years. Akili yako uliofundishwa nyumbani was to make your man becoming the best husband. Uliingia kwenye ndoa na mentality hiyo, hali ya kuwa wewe mwenyewe binafsi ulipaswa kujitengeneza kuwa the best wife kwenye ile ndoa. Kwa hiyo umespend 5, 6, 7 years kwenye kumkamilisha mwanaume. Binadamu wanabadilika. Imetokea mwanaume wako amebadilika, ameonyesha the true color of himself, ameanza kuku treat vibaya, na labda pengine imetokea mmeachana. The moment wewe kuanza kujirudisha kwenye track, vitu vitatu hutokea. Cha kwanza, unatumia nguvu nyingi sana, ambazo hapa ndo watu wengi wanapoumia. Kwenye kutumia nguvu nyingi sana, kuna maradhi, kuna kuuza utu wako, lakini pia sahau kitu muhimu cha tatu, stress, the memories in the past, zile ulizotumia kwenye kumfanya yeye kuwa bora. Ukianza kwanza tukubaliane, hakuna namna unaweza kuziepuka kwa sababu ulitumia muda wako, ulitumia nguvu zako na kadhalika. Kwa hiyo kuna namna kwenye kujirudisha wewe utakuwa na ile kitu kwamba nilifanya hivi pia kwa ajili ya mtu fulani, lakini mwisho wa siku nililipwa hichi. Stress ina namna yake ya kumwattack mtu kwenye movement fulani. Kuna watu wakiwa na stress hawawezi kufanya chochote kile, na ndio maana unakuta kuna watu mtu analala asubuhi mpaka jioni amelala tu, kwa sababu moyo wake una msongo wa mawazo. Kwa ile siku nzima uliolala umeipoteza, hali ya kuwa ungeweza kufanya kitu of yourself. So kwa kurahisisha mlolongo mzima wa hii point hapa, usitumie muda mwingi katika miaka yenu ya ndoa kwenye kumkamilisha mwenzako, bali tumia muda wako kujijali wewe mwenyewe binafsi pia, kwa sababu itasaidia kuleta tumaini zuri na mimea misafi kwenye ndoa yenu. The moment imetokea amekufa ghafla, amekuacha, bado utakuwa wewe ni mwanamke yule yule aliyekuona siku ya kwanza. Na hii pia inasaidia kwenye kukuza mapenzi, kwa sababu ukianza kujipoteza, manake no more makeups, no more salons, no more eating fresh, huogi vizuri na kadhalika. Unaanza kuchuja na kupotea. Na yeye ni mwanaume, ataanza kuona wanawake wengine ambao bado they see themselves na wanajipendezesha. Pia ni sababu ya usaliti. Losing yourself na kumjali mtu mmoja ukajisahau wewe huleta impacts nyingi sana. Nimetoa mfano hapa. Umeamka asubuhi, umefocus yeye aoge, perfume na kadhalika, ametoka. Wewe umebaki ndani unahangaika na jiko, unapika. Jiko ni moto, joto, ngozi yako inaanza kufubaa. Huanzi kujidecorate kwenye malotion na kadhalika, unapotea automatically, hata ngozi yako na muonekano wako unafujika. Niliwahi kusema kipindi fulani, wanawake msishinde sana na madera asubuhi mpaka jioni ndani, kwa sababu tu unapaswa ufue, sijui udeki, upike, unaogopa kuvaa vizuri kwa sababu nguo zako zitachafuka. Yote hayo unafanya kwa sababu ya mwanaume. Mind you, huyo alikupenda kwa sababu ya muonekano wako. Still be yourself, take care of yourself, itakusaidia Kukamilisha na kurudisha na kuweka sawa amani ya ndoa yako. Naitwa Sheikh Abdulrazak Salum. Leo nilikuwa nazungumzia vitu vya kupaswa kujijua kabla kuingia kwenye ndoa, na cha kwanza nimesema taking care of yourself ni kitu muhimu sana. Focusing on yourself ni kitu muhimu sana, kwa sababu itakufanya uendelee kuwa mzuri, mlimbwende, na ndoa yako itakuwa na amani na furaha. Kesho nayo ni siku nitakwenda kuzungumzia point nyingine ambayo unapaswa kuijua kabla hujaingia kwenye ndoa. Ziko 13 na hii ni ya kwanza tu. Stay there, learn and get educated. Mwisho siku, love is everything, lakini ndoa ni baraka ya Mungu ambayo inabidi kuingia. Unaingiaje? Unajifunza nini ili kwenda kuifanya ndoa yako iwe na furaha na isiwe na makasiriko, na mwisho wa siku ukaona ndoa ni ndoano. I need you to see ndoa as a blessing. Sheikh Abdulrazak Salum, Dr. Love, siku hizi naitwa mume wake DIVA.